Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia kiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi. Unafahamu kwamba sasa hivi wapo katika kilele cha wiki ya Simba Day. Unafahamu kwamba shughuli inaenda kufanyika pale siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9. Hapo nazungumzia siku ya Simba Day. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wataenda kuonesha vifaa vyao rasmi kabisa ambavyo wameweza kuvisajili kwa ajili ya msimu ujao, msimu 2021-22, huku bodi ya ligi pamoja na TFF tayari imeshaweza kutoa ratiba kamili ya michezo. Hapa nazungumzia ratiba ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba mabingwa hao mara nne pia watakuwepo katika kuweza kuangalia namna kuweza kuchukua mara ya tano mfululizo. Sasa wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza orodha kamili ya michezo yao 10 ya kwanza kabisa ya awali ambao watakuwa waweza kucheza, na pia wameweza kutangaza na tarehe, viwanja ambavyo watakuwa wanavitumia kwenye ratiba hiyo, ambapo wanaonesha kabisa michezo 10 ya awali kabisa ambayo watakayoanza kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na mimi nikaamua naweza kusogezea hapa hapa Winner Media, tuanze kuchambua mchezo mmoja mmoja. Kwa kuanza kabisa orodha hii ya michezo 10, mchezo wa kwanza kabisa wanakutana na Biashara United, ambapo msimu uliopita Biashara United walimaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Watakutana, itakuwa tarehe 28 ya Septemba 21. Wakitoka hapo nakutana na Dodoma Jiji, itakuwa ni Oktoba 1 kabisa. Pia kuna Simba watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Tanzania, Polisi Tanzania. Pia mchezo unaofuata watakuwa nyumbani dhidi ya Coastal Union. Mchezo unaofuata mwingine watakuwa na Namungo, utakuwa tena wako nyumbani, na mchezo mwingine watakuwa na Ruvu Shooting ambapo watakuwa ni nyumbani, itakuwa ni mwezi wa 11 tarehe 19. Huku mchezo mwingine pia watakuwepo wako nyumbani, itakuwa ni Disemba 1 wako na Geita Gold. Kuna mchezo mwingine atakuwa yuko nyumbani akimkaribisha Young African, itakuwa tarehe 11 Disemba. Hii itakuwa ni siku nyingine tena ya dabi ya Kariakoo ukiweza kuishuhudia. Huku mchezo mwingine utakuwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar, wakienda kule Kaitaba, itakuwa ni Desemba 18. Huku atakuwa wanakaribishwa na KMC pale Uhuru Stadium siku ya tarehe 24 ya Disemba. Kwa hii ni michezo 10 ambao watacheza wekundu wa Msimbazi, na kwa kuanza kwa uchambuzi wa kawaida tu wa haraka haraka, michezo migumu kwa wekundu wa Msimbazi, unaweza kusema kwamba ni wa Biashara United, au mchezo mwingine ni wa Namungo au Dodoma Jiji. Pia kuna mchezo mwingine unaweza kusema labda ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Young African labda na Kagera Sugar ambao watakayopiga siku ya tarehe 18. Na CEO Barbara Gonzalez ameweza kutoa orodha hii akiweza kuthibitisha kweli hii ni michezo ambayo wameanza kuifanyia kazi ya kuweza kuona namna kuweza kupata matokeo katika mchezo huu ili kujiweka nafasi nzuri kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.